Munasema tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Sikizeni wangwana wa Busia,
Happy New Week na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, William Samoei Ruto amekuwa akikumbana na changamoto wakati anaingia ground kukutana na wananchi kuendelea na ziara zake za maendeleo. Na siku ya leo watazamaji wangu, William Samoei Ruto kwa mara nyingine ameamua kurudi kule Luo Nyanza pamoja na Western kuendelea kuwatimizia ahadi zao, kuendelea kuwa promise zaidi, na cha msingi kuendelea kupigia debe chama cha UDA tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Kabla sijaendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na yale ambayo yamemkumba William Samoei Ruto siku ya leo katika ziara zake za kisiasa pamoja na maendeleo kule Busia County, ningependa kukuomba ulike hii video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, mambo yanaendelea kuchemka, mambo yanazidi kuwa magumu kwa upande wa William Samoei Ruto. Kabla sijakupeleka kule Busia, mtazamaji wangu, na kuonyesha vile ambavyo hali ilivyo sasa hivi, vile ambavyo William Samoei Ruto amepokelewa, pia kuna video ambayo mtazamaji wangu imekuwa trending hapo jana kutoka kule Naivasha ambako kulikuwa kunafanyika ile safari rally. Na wakati William Samoei Ruto alikuwa huko, pia alikumbana na hizi changamoto za kukua heckled, kuimbiwa one term, kuimbiwa Ruto must go. Na kuna video nitakuwekea mtazamaji wangu ikionyeshana vile ambavyo William Samoei Ruto kwa mara nyingine alikumbana na mambo ya aibu, akafurushwa, wananchi wanaendelea kumwimbia one term. Kule Naivasha mambo ni one term, ukienda jijini Nairobi ni one term, ukienda Mount Kenya ni one term, ukienda kule Luo Nyanza ni one term. Sasa William Samoei Ruto atajificha wapi? Ni wapi ambapo kweli ataenda ili aweze kukubalika? Hebu jionee watazamaji wangu vile ambavyo William Samoei Ruto kwanza alikuwa heckled akafukuzwa kule Naivasha, na sasa siku ya leo hali imekuwa ni hivyo hivyo. Unaona ya kwamba wananchi hawajitokezi kwa idadi kubwa, hakuna zile mbwembwe, hakuna zile shangwe za kujua ya kwamba huyu ni Rais William Samoei Ruto na tunastahili kujitokeza tuweze kusikiza akona yepi ambayo anaendelea kupanga ama kuwafanyia watu wa Luo Nyanza pamoja na kule Western. Kabla ya kuwekea video mtazamaji wangu, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Ya kutoka Butula kuja na Mbale, ipite hapa, iende Amukura, iende mpaka Amagoro, kilomita 40, ndio tuunganishe hii Busia. Ubaguzi ya zamani tuondoe kabisa. Busia hoye! Busia hoye! Munasema tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Sikizeni wangwana wa Busia, ile pesa tumeweka hii Busia ya mambo ya masoko, ya affordable housing, ya kujenga hostels ya vijana wetu ni bilioni 15, bilioni 17 to be exact. Nyinyi mnanielewa? Tunajenga soko 15 mpya hapa Busia. Nyinyi mnanielewa? Tunajenga hostels ya vijana 5,000 hapa Busia. Tunajenga manyumba 6,700 hapa Mumias. Saa hizi nikitoka hapa naenda kuanzisha ujenzi wa nyumba affordable housing hapa Nasewa, nyumba 2,000. Tumetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 4 kujenga hizo manyumba. Busia hoye! Busia hoye! Hapa Special Economic Zone tuko na vijana wanafanya kazi. Pale County Aggregation and Industrial Park tuko na vijana wanafanya kazi. Masoko yetu iko vijana wanafanya kazi. Hostels iko vijana wanafanya kazi. Housing iko vijana wanafanya kazi. Kwa sababu tulisema wakati tunapanga Kenya lazima tupange hawa vijana na ajira jameni. Vijana hoye! Vijana hoye! Mnasema tuendelee? Mnasema tuendelee? Na ndio mimi nawaambia Wakenya, nikisimama hapa Busia, Kenya hii tunabadilisha. Na Kenya hii tunabadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Hatutaki fitina, Hatutaki ubaguzi, hatutaki chuki, hatutaki ukabila. Tunataka umoja ya Wakenya ndio Kenya iweze kusonga mbele. Ama mnasemaje watu wa Busia? Kuna viongozi wametuzoea na ufala, wametuzoea na ukabila, hawana mpango, hawana sera, hawana ajenda, ni matusi na fitina, ni vitimbi na sarakasi, ni ubaguzi na ukabila. Sisi tunawaambia hatuwezi kuwakubali mturudishe nyuma. Tunasonga mbele kwa umoja, tupange maendeleo ya Kenya, tuweke stima, tujenge barabara, tujenge masoko, watoto wetu wasome, tuweke ile inaitwa universal health coverage. Kenya isonge mbele to the first world. Ama mnasemaje ndugu zangu watu wa Busia? Munasema tuungane ama tutengane? Busia, mimi nasema munasema tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane, jameni nione wale wanasema tuungane. Si ndio bwana? Wacha mimi niwaeleze. Hii miradi ya maendeleo mnaona Busia leo, mumewahi kuona siku ingine? Barabara nyingi inajengwa, mumewahi kuona siku ingine? County Aggregation na Special Economic Zone mumeona siku ingine? Munasema tuendelee na kazi ama tuendelee bwana? Tuendelee na kazi ndio tupange ajira ya hawa vijana na tuweke umoja ya Wakenya. Ndio mimi nilisema hatutaki siasa ya ubaguzi tena, hatutaki siasa ya ukabila tena. Ndio tumetengeneza serikali ya broad based. Tumeleta UDA na Kenya Kwanza, tukasema tuungane na ODM, tutengeneze serikali ya kuunganisha Wakenya.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, ni kweli hali inazidi kuwa ngumu kwa William Samoei Ruto. Ground inazidi kuteleza. William Samoei Ruto na wenzake wanazidi kukataliwa pale ground. UDA inazidi kukumbana na changamoto, watazamaji wangu. Kama kuna chama ambacho kinazidi kupoteza umaarufu ni hiki chama cha UDA. Kama kuna kiongozi ambaye, watazamaji wangu, anazidi kukataliwa ground ni William Samoei Ruto. Na sasa atafanya vipi ili arudishe imani yake kwa wananchi? Kwa sababu muda umeyoyoma na zimesalia siku chache ili William Samoei Ruto aingie ground rasmi kwenye kampeni zake za kutaka kupata muhula wa pili pale mwaka wa 2027. Ground imebadilika, watazamaji wangu, kwa sababu wale wale wapigaji kura ambao walimpeleka William Samoei Ruto State House ndio hao hao wapigaji kura wanalia siku ya leo, wanasema ya kwamba maisha yamekuwa magumu zaidi chini ya utawala wa William Samoei Ruto. Ni chini tu ya serikali ya Kenya Kwanza, watazamaji wangu, tumeona vile ambavyo taxes zimekuwa zikiongezwa, mwananchi anagharamika zaidi kinyume na vile ambavyo ilikuwa inafanyika kabla ya William Samoei Ruto kuchukua usukani. Yule William Samoei Ruto ambaye alionekana kuwa malaika kuikomboa nchi, kuwasaidia wananchi, kuteremsha gharama ya maisha, ndio William Samoei Ruto amekuja kupeleka nchi ya Kenya kwenye kiwango ambacho wananchi wanazidi kulalamika kila uchao. Na sasa ameanza kurudi ground ili aendelee kutimiza ahadi zake kama vile barabara, hospitali, affordable housing, soko kwa wamama, kusaidia wafanyabiashara wadogo, empowerment. Hayo ndio mambo ambayo, watazamaji wangu, William Samoei Ruto ameanza kuyafanya sasa hivi. Lakini je, hizi juhudi zote ambazo anazifanya zitamwezesha yeye kupata muhula wa pili? Wananchi watabadilisha msimamo wao wa one term na kuamua kumrudisha William Samoei Ruto kwa muhula mwingine? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, ndio mtazamaji wangu, kutoka kule Luo Nyanza, mahali popote hapa nchini Kenya, kule Western, hali kwa ground iko namna gani? Je, wananchi wako kwenye upande wa two term ama wako kwenye upande wa one term tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.